Na chama cha wafanyakazi wa nyumbani, hoteli na taasisi za elimu KUDHEIHA kimesimamisha kwa muda mgomo wa wanachama wake wanaohudumu katika vyuo vikuu vya umma ili kutoa nafasi ya mashauriano. Wizara ya Elimu imeahidi kulipa malimbikizi ya mishahara inayodaiwa na wafanyakazi wa vyuo vikuu wanaogoma ya shilingi bilioni 2.73 pamoja na mishahara ya mwezi huu.
Wanachama wa chama cha wafanyikazi wa nyumbani, hoteli na taasisi za elimu KUDHEIHA, chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU na chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu KUSU walianza mgomo wao wa kitaifa wakitaka kulipwa malimbikizi ya mishahara yao na kutekelezwa kwa mkataba wa maelewano. Hata hivyo, katibu mkuu wa chama cha KUDHEIHA Albert Njeru anawataka wanachama wa chama hicho kurejea kazini siku ya Jumatatu.
Information on our custody and with the consultations from highest offices, we are now calling our public university non-teaching staff represented by KUDHEIHA that we are suspending the strike and we are requesting them to forthwith report in their respective areas and work as directed by the management.
Hatua ya chama cha KUDHEIHA ya kusitisha mgomo pia inafuatia maagizo yaliyotolewa na jaji wa mahakama ya kesi za ajira na mahusiano ya kikazi Stephen Radido, ambayo amesimamisha mgomo huo kusubiri kusikilizwa kwa kesi hiyo mnamo tarehe 15 mwezi ujao.
But we want to warn the government and above all IPCCF that in event this money will not hit our accounts of arrears by the end of this month, be assured on the 6th of October, even before the court give us the direction, we are there to make sure that we are paid pesa pap.
Mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma ulianza Jumatano tarehe 17 mwezi huu. Kamchemenza, Kurunzi Mashinani.